Tiba ya asili kwa watu ambao wako na maumivu ya kisigino. Huenda ni wewe nduguyo, kama unasumbuliwa na maumivu ya kisigino, basi nikwambie ndugu yangu, unaweza kutumia tiba asili kwa ajili ya maumivu ya kisigino, yataondoka. Unaumwa kisigino, unahisi kisigino kinauma, kinawaka moto, kama kinang'oka hivi au kisigino kinapasua, basi hapa leo nakupa baadhi ya tiba asili ambazo unaweza kutumia mojawapo kati ya hizo. Jaribu mojawapo kati ya hizi ambazo nakujuza kwa sasa. Moja, tumia maji ya moto na baridi. Hii huitwa kitaalam hot and cold therapy. Weka mguu wako au miguu yako kwenye maji ya moto kwa dakika 5, kisha toa. Kisha hiyo miguu weka kwenye maji ya baridi kwa dakika 5. Rudia kufanya hivyo mara 3 hadi mara 4. Hii itakusaidia sana kupunguza maumivu ya kisigino. Maji yasiyo ya moto sana, yawe ya umoto kiasi, vuguvugu fulani hivi. Weka miguu humo au mguu wako kwenye maumivu ya kisigino. Dakika 5 kwenye maji ya moto, toa. Baada ya hapo amishia kwenye maji ya baridi, dakika 5, toa. Nakwambia hii ni njia nzuri ya kupunguza ama kuondoa kabisa maumivu ya kisigino. Wazungu wanasema hii inaitwa hot and cold therapy. Lakini njia ya pili ni mafuta ya habati soda pamoja na nazi. Changanya mafuta ya habati soda na mafuta ya nazi, kisha pakaa kwenye kisigino chako chenye maumivu. Fanya hivyo mara 2 kwa siku, asubuhi na jioni. Hii itakusaidia kupunguza uchungu na kulainisha ngozi, na mwisho utapona kabisa maumivu ya kisigino. Njia ya tatu ni mchanganyiko wa tangawizi na asali. Chukua tangawizi, chukua asali, changanya kwa pamoja. Na tangawizi hapa iwe ambayo imeshasagwa. Changanya kabisa vizuri. Nikwambie ndugu yangu, tangawizi ina uwezo wa kupunguza maumivu ya misuli na kuondoa uvimbe. Sasa ukipata vyote hivyo, chemsha tangawizi kwenye maji, chemsha vizuri, alafu weka humo na asali, alafu kunywa mara 2 kwa siku. Kunywa asubuhi, kunywa jioni. Mchanganyiko wa tangawizi na asali, kunywa. Licha ya kusaidia kuponya maumivu ya kisigino, lakini utakwenda kujiponya magonjwa mengine lukuki tu kupitia mchanganyiko huu. Tiba nyingine ya nne ya kisigino ni maji ya chumvi. Ndiyo, maji ya chumvi. Weka chumvi kwenye maji ya uvuguvugu, kisha loweka miguu humo kwa muda wa dakika 15 hadi dakika 20. Hii itakusaidia kupunguza maumivu na kuondoa uvimbe kama kuna uvimbe kwenye kisigino. Tiba nyingine ya tano ya maumivu ya kisigino ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu kina uwezo mkubwa wa kuondoa uvimbe na maumivu ya mishipa. Cha kufanya, saga kitunguu saumu na changanya na mafuta mzaituni, kisha pakaa kwenye kisigino chako kabla ya kulala. Pakaa, vaa na soksi hapo, alafu lala. Baada ya muda utaona maumivu ya kisigino yote yatakwenda kuondoka. Na tiba nyingine ya sita hapa na kusogezea ni tiba ya mazoezi na masaji. Unaumwa kisigino, fanya mazoezi. Waambie wakufanyie masaji. Fanya mazoezi ya kunyoosha miguu. Kwa mfano, sukuma ukuta kwa mkono huku mguu mmoja ukiwa nyuma na mwingine mbele. Hayo mazoezi husaidia kuondoa maumivu ya kisigino. Fanya hilo zoezi kama unasukuma ukuta kwa sekunde 30. Rudia mara kadhaa. Mguu mmoja uwe nyuma, mwingine kwa mbele, unasukuma ukuta. Fanya hivyo kwa sekunde 30. Rudia mara kwa mara. Lakini pia kingine, tumia mpira wa tennis au chupa ya maji baridi kuviringisha chini ya kisigino kwa dakika 5. Unafahamu mpira wa tennis au kindiki, kile kifunge kwenye kisigino pale, acha hapo. Ama chukua chupa ya maji ya baridi, viringisha hapo kwenye kisigino, alafu funga kwa dakika 5, acha hapo. Maumivu yatakwenda kuondoka. Lakini ikiwa maumivu ni makali sana au umetumia njia zote hizi, maumivu yangali yakiendelea, basi ni vyema ndugu yangu, nenda kamuone daktari akufanyie uchunguzi wa kina kulikoni hapo kwenye mguu. Lakini kama ni maumivu ya kawaida tu, utapona moja kwa moja. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Shukran.